Crazy Rocket now available on PMBet.
Muda mwingi kazi niliyopewa hapa ni kutambulisha uongozi wa Young Africans na wadau mbalimbali ambao tumeongozana nao kuja hapa kwenye hospitali ya Bugando. Kwa kwanza, naomba nitambue uwepo wa rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said. Uzuri Yanga tunaye rais kijana. Maana anapiga kanzu na kapeo na imeenda. Sasa kama mwenyekiti wako tayari ni age go, kodi hizo haziwezi kukaa hizo. Sambamba na rais wa klabu Young Africans tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngale. Tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu, huwaga apendagi nitumie neno mzee, kwa hiyo nitambulishe kijana mwenzetu Andrew Mtine. Sambamba na Andrew Mtine tunaye pia mkurugenzi wetu wa masoko, wanachama na mashabiki, kaka yetu Ibrahim Samuel, yumo simame. Habari njema ni kuwa mkurugenzi wetu wa masoko Ibrahim Samuel miaka mingi iliyopita huko alizaliwa katika hospitali hii. Kwa hiyo tumpigieni makofi mengi. Tunao pia watendaji mbalimbali wa klabu yetu Young Africans kutoka kwenye idara tofauti tofauti, na kwa kipekee pia tumeambatana na viongozi wetu wa matawi wa klabu yetu hapa Yanga na mashabiki wa klabu yetu ambao ningeomba kwa umoja wetu tuweze kusimama tuweze kutambua uwepo wenu. Lakini mwisho, japo najua injinia hili jambo kwa undani niseme, lakini nitalisema mwisho. Naomba nitambue ubavu wa kushoto wa rais wetu wa klabu yetu Engineer Hersi Said, mke wake kipenzi, brain inayomsaidia rais wa klabu yetu kupata utulivu na mambo yakaenda vizuri. Ningeomba shemeji usimame, wana Bugando waweze.
Makofi kwake.
Kwa hayo machache, niseme asante na timu nyingine iweze kuendelea.
Asante, makofi kwa
Habari za mchana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Dr. Fabian kwa jitihada zake kubwa za kuhakikisha tukio hili linafanikiwa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi kwa ujumla wenu wa hospitali hii kongwe ya Bugando kwa huduma kubwa ambayo mnaitoa kwenye taifa letu, specifically kwenye eneo la afya ambalo limekuwa ni eneo muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania kwa ujumla. Kama tulivyojifunza na sisi pia tunazo taarifa, Bugando inahudumia kipande kikubwa cha Watanzania, specifically kwenye hili eneo letu la kanda ya Ziwa na Magharibi, na wote tunafahamu population ya nchi yetu imeangukia huu upande huu wa kanda ya Ziwa. Tukiwa na hospitali kubwa inayoweza kubeba eneo hili, maana yake inabeba idadi kubwa ya Watanzania, na tunaambiwa wagonjwa wanaweza kufika 1200 kwa siku. Hatujipongezi kwa kuwa na wagonjwa wengi, lakini tunajipongeza kwa kuwa na nafasi ya kuhudumia wagonjwa wengi. Mkurugenzi, hii ni mara yangu ya pili kama Club Young Africans kuja kushirikiana na Bugando Hospital katika kurudisha kwenye jamii, na sisi Club Young Africans kwa kushirikiana na wadhamini wetu, especially GSM Foundation ambao tumekuwa na mashirikiano nao mazuri, tumetengeneza utaratibu wa kurudisha kwenye jamii, jamii ambayo wakati wote inatuunga mkono kama club. Tunapocheza mechi zetu, watu wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kwenye viwanja, lakini pia wanatumia pesa zao kulipa kwa ajili ya viingilio, na dhamira yao kubwa ni kuja kuunga mkono klabu yetu Young Africans. Lakini Watu hawa tunawahitaji pia sisi wawe na afya nzuri, wawe na mustakabali mzuri kwenye maisha yao kila siku. Hivyo tulianzisha utaratibu wa klabu yetu kuwa inarudisha kwenye jamii, na sehemu ya jamii ni sehemu ya watu wenye mahitaji maalum. Tunazungumzia watoto ambao ni yatima, tunazungumzia watoto wenye maradhi mbalimbali katika vituo vyao vya malezi, tunazungumzia vituo vya wazee, tunazungumzia wodi za kina mama, tunazungumzia wodi za watoto, tunazungumzia watoto wenye changamoto mbalimbali. Club Young Africans imekuwa ikiwatupia jicho kwa kuwatazama na kutengeneza mfumo maalum utakaoenda kuwa recognize, lakini pia kuwapa mchango mdogo ambao klabu yetu inao kupitia kwa wadhamini wetu wa GSM Foundation. Na leo tuko hapa katika hospitali ya Bugando kufanya hilo, na tumeandaa zawadi kidogo ambayo itakwenda kwenye maeneo mawili, General Ward ambapo kutakuwa kuna wagonjwa mbalimbali, lakini pia pediatric, watoto wadogo ambao pia watakuwa na mahitaji maalum. Pia tumeandaa nafasi ya kuwachangia kwenye eneo hilo. Lakini tumemsikiliza hapa mkurugenzi mkuu wa hospitali hii ya Bugando akitueleza ya kwamba yako mahitaji mengine mbalimbali ambayo hospitali inayo na serikali imekuwa ni mdau mkubwa katika kuunga mkono, lakini pia na sisi wadau tunapaswa kuwa nyuma yenu kuhakikisha tunawasupport. Wakati tunakuja tukiwa njiani, amenieleza kwamba kituo hiki cha kansa ndio kituo kikubwa ukiachilia mbali hospitali ambayo iko Dar es Salaam ya Ocean Road ambacho kinaenda kuhudumia kansa. Na tumemsikia mkuu wa kitengo ameeleza kimeanza 2009, lakini statistics zinaonyesha kuna idadi kubwa ya wagonjwa wa kansa katika zone hii. Kwa hiyo iko jitihada kubwa inayotakiwa kufanyika ili kuweza kuwahudumia wagonjwa hao. Daktari ametueleza ni wagonjwa takriban 70,000 na kitu ambao wanaendelea kufuatiliwa na hospitali hii. Sio kazi ndogo, na niwapongeze sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kuwahudumia Watanzania wenzetu. Kwa kusema hayo, Club Young Africans inajicommit hapa mbele ya mkurugenzi kwamba katika marathon ya tarehe 3 mwezi wa 8 2025 tutaweka mkono wetu. Na nichukue pia fursa hii kubeba kwa niaba ya kampuni ambayo sisi tunashirikiana nayo ya GSM Foundation, na wenyewe ni kuhakikishie GSM Foundation itakuja kuweka mkono wao katika marathon hiyo. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa muda wenu, na leo tuna mchezo dhidi ya Pamba. Najua dokta ni timu yako ya utotoni, lakini Young Africans ni timu ya taifa. Ukiwa unashangilia timu yako ya mtaani, basi kuna taifa linakubeba. Kwa hiyo Young Africans inakwenda kufunika shuka kubwa lile, daktari. Na kwa kusema hayo, niwaalike wote mtakaopata nafasi kuja kujumuika nasi katika uwanja wa Kirumba, CCM Kirumba uliokuwa hapa Mwanza, tukiwa tunacheza mchezo mzuri dhidi ya Pamba. Na kwa baraka hii ambayo tumekuja kuileta kwenye hospitali hii na kwa mahitaji ya watu ambao pia wenye mahitaji maalum katika wodi ambao tutawatembelea, naamini baraka zitakwenda kwenye klabu yetu Young Africans na kutupelekea kupata ushindi katika mchezo wa leo.